Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kipenda, naomba tukajifunze ujumbe huu kwa muda mfupi sana. Maana wewe ndio wanasema nitamjuaje mke mwema, mume mwema namtambuaje? Somo letu linaitwa umempenda nani kwa ajili ya ndoa? Napozungumza haya mimi mwenyewe ni kijana ingawa niko kwenye ndoa. Kwa hiyo ni kama hainihusu hii habari. Lakini ndani ya ujumbe najua kuna ka package fulani kananihusu. Lakini hata wewe ambaye uko kwenye ndoa na wewe bado ni kijana, naamini kuna kitu utajifunza. Lakini yupo yule ambaye wakati huu ndo kipindi cha maamuzi yake. Ndio kipindi ambacho inawezekana ana mchumba, kuna mwingine amewapanga, mtu mmoja akaniambia nao 9, eti yupi ananifaa? Sasa wakati mwingine unahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hapo sasa ni unajua mtumishi ninafatwa fatwa, kwa hiyo sasa labda ndo wakati wangu. Kuna mambo ya kuwa nayo makini sana. Sasa sio somo la ndoa, lakini ni ujana unaoelekea kwenye ndoa. Wangapi hawajaingia kwenye ndoa? Sije kuwa naongea na mtu mmoja tu. Hawajaingia kwenye ndoa, natarajia siku moja kwenye maisha yao wawe kwenye ndoa. Nyoshe mikono ili nijue naongea na kina nani. Shusheni. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ni zaidi ya nusu, kumbe wanatarajia kuingia kwenye ndoa katika maisha yao. Inawezekana sio mwaka huu, inawezekana ni mwakani. Inawezekana sio mwakani. Unajua miaka mitatu ijayo ni mingi sana. Miaka 4 ijayo ni mingi sana. Lakini yuko mwingine anasema Mungu nakuhitaji hata mwaka huu nikafunge ndoa takatifu. Sasa umempenda nani kwa ajili ya ndoa? Nazungumza kwa yule ambaye amempenda. Kwa nini nasema haya? Huwa nazungumza na watu wengi. Huwa nafanya uinjilisti mtandaoni, nazungumza na watu wengi. Kuna siku moja binti wa miaka 16 anasema kuna kijana wa kanisani anapiga keyboard, ninampenda mpaka nikimuona natetemeka. Kanisani kwao anasema hivyo. Nikamuuliza una miaka mingapi? 16. Kwa wako wengine ana miaka 15, 16. Katika ulimwengu wa kidunia wengine wanadanganyana boyfriend, girlfriend. Maana yake anakuwa na mtu ambaye amempenda, lakini wale wamedanganywa. Yaani shetani kawatime, kawadandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ambaye ni kijana, inawezekana unapozungumza haya unao wawili moyoni au watatu au wanne. Inawezekana umekuja mahali hapa, unajua nilikuwa na mambo mengi sana leo nitaka niseme, lakini nitasema tu machache.
Amen.
Mojawapo walipokuwa wanatambulishwa hapa vijana, naona wamekaa eneo moja, Kawe hawa hapa, Baraza la mitihani hawa hapa, Wabunju hawa hapa, yani kila vijana wamejitenga. Nikatamani yani ningekuwa mimi ningesema yani unakaa Wakawe hapa hapa, Wambezi hapa, wapi, mchanganyiko. Ndio maana mkesha vijana, si ndio jamani? Lakini sina maana mbaya hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umempenda nani kwa ajili ya ndoa? Huwezi kuoa bila kumpenda huyo unayemuoa. Na huwezi kuolewa kama hujampenda huyo ambaye unataka uoane naye. Lakini pia naomba nikwambie ya kwamba wako watu walikosea kupenda. Sio kwamba labda shetani, sio kwamba labda mama alimshinikiza, ni yeye mwenyewe kwa utashi wake mwenyewe alimpenda mtu, lakini aliyempenda sio. Aliyempenda wakati mwingine amebeba vifungo vya shetani kwa ajili yake. Aliyempenda wakati mwingine sio kusudi la Mungu. Wako watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, walipoingia tu kwenye ndoa na huduma zikafa. Wakati mwingine vijana unaweza kujikuta unawapa changamoto sana wachungaji. Ulikuwa ni kijana unamwimbia Mungu na wai ibadani, baada ya kuingia kwenye ndoa tu hutaki kuimba. Roho gani imekuvamia? Sasa umempata mtu ambaye huduma yako haipeleki mbele ila anaishusha. Sasa kwenye kupenda unahitaji kujihadhari sana. Ukisoma maandiko, watu wa Mungu ni kweli walipenda. Mojawapo ni Mwanzo 29 na ule mstari wa 30. Hiyo ina maana ya kwamba huwezi ukaingia kwenye ndoa kama hujampenda huyo ambaye unaingia naye kwenye ndoa. Nazungumza wakati wa uchumba, lazima uwe tu umempenda. Mwanzo ile 29 na ule mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi: akaingia kwa Raheli naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Huyu ni Yakobo. Biblia inasema akampenda Raheli.
Kwa Yakobo hadi anachukua maamuzi ya kwamba mke anayemfaa ni Raheli, alimpenda kwanza. Naweza kuwa nasema hili neno ni gumu kwa watu wengine, lakini inawezekana yuko mtu hapa anaye kwa moyoni mwake, ninampenda fulani, hajamweleza, sio tatizo. Mwingine ninampenda fulani, natamani nimweleze, ninampenda fulani. Sasa upendo, naomba nikwambie hivi, kuna upendo mwingine ni wa kipepo. Kuna upendo mwingine ni wa tamaa. Kuna upendo mwingine ni msukumo wa kimungu, kwa sababu Mungu anataka fulani na fulani wafunge ndoa. Upendo wa namna ile huo unakuja katika majira sahihi. Sio wewe unasema sasa hivi niko darasa la 7 eti unampenda mtu, wewe ni tapeli, ni muongo. Kwa sababu utaenda form 4 utaona wengine utagairi. Utaenda form 6 utaona wengine, utaona huyu mshamba kwanza hajasoma, utagairi. Utaenda chuo utasema, utaona wengine wote hawastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kijana, unampenda nani kwa ajili ya ndoa? Naomba hili uliweke moyoni mwako. Kwa sababu gani? Ukisoma maandiko, wako watu walikosea. Hawa watu hawajaandikwa tu kibahati mbaya, wameandikwa kwa sababu na makosa yameonyeshwa. Unajua Biblia haifichi. Nikwambie wawili au watatu au wanne. Okay, ngoja tuanze na huyu binti aliitwa Dina. Kuna binti anaitwa Dina. Huyu binti yeye alikosea, yani alipendwa na kijana, lakini yule kijana ni mpagani. Inawezekana huko hapa Dina, na wewe ni Dina kwa aina yako. Maana kuna dada mmoja tulikuwa tunaabudu naye zamani, siku moja naambia eti nimepata mchumba lakini ni Muislamu, nitambadilisha dini. Nikasema wewe huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajikuta napata hasira mpaka namsomea maandiko karibia matano kutoka kitabu cha Kutoka, kwamba Mungu anasema msichangamane nao, msiwape binti zenu kuolewa hao watu wengine, maana yake ambao wako nje na Mungu katika Kristo Yesu. Wala uso uongo, hata mtu wa dini nyingine utamwona anasema kwamba funga ndoa na Mkristo. Kwa sababu gani? Anajua unaweza ukamvuta afu wao wakapata hasara. Sasa wewe kwa upande wako, huyu Dina ukisoma Mwanzo 34 mstari ule wa 3, Mwanzo 34 mstari wa 3, Mwanzo 34 mstari wa 3, Biblia inasema moyo wake ukambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema kwa huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Huyu ni kijana ambaye alimpenda Dina. Alipompenda Dina wakati ule, kwa sababu ya upendo, akaanza kuzungumza naye kwa maneno mazuri. Ndio yale ambayo anasema hakunaga uchumba mbaya. Ukishaingia kwenye ndoa ndo pale sasa ndo mambo yanaanza kutokea. Inafika tu mtu anasema yani niliamua tu kukukubali kama kukusaidia. Yaani wengine wako kwenye ndoa, ninaishi tu kwenye hii ndoa kwa sababu ya watoto. Yaani watoto ndio wanasababisha ndoa iwepo. Lakini hamna uchumba mbaya. Wakati wa uchumba walikuwa vizuri sana. Sasa unaweza ukakosea kupenda pia, na hilo kosa likawa la kwako, wala sio shetani, wala sio nani, si nani kakushinikiza. Moyo wako unaamua kuambatana na moyo wa nani? Sasa kuna watu mioyo yao inaambatana, lakini inaambatana na mtu ambaye sio sahihi. Sasa Dina huyu moyo wake ukapendwa na kijana mmoja anaitwa Shekemu. Yule kijana alipompenda, lakini yule kijana ni mpagani. Wa Yakobo akina Lawi akina Yuda wakapata hasira, wakaenda kumuua yule kijana. Soma tu hiyo Mwanzo 34 utaona hicho kitu. Sasa huyo ni binti ambaye alikosea. Huo ndio ukweli. Mtu wa Mungu huwezi ukachangamana na watu wengine wa mataifa. Inawezekana huko hapa kuna kakijana, we ni binti kana kufatafata, lakini ukikatazama hakajaokoka. Akili yako ndogo inaanza kusema labda nitakabadilisha. Ulishabadilisha wangapi hata wakaja kwa Yesu? Inawezekana hujawahi kumbadilisha hata mmoja. Hata ndugu yake unaishi naye, lakini hata kumbadilisha umeshindwa. Huyo hapo anataka kumbadilisha mtu mwingine wa mbali. Haiwezekani. Sasa naposema haya, wewe ambaye unampenda lakini si mtu si aendi mbinguni, atasababisha na wewe usiende. Sasa katika upendo wako kijana, uwe makini sana. Inawezekana sio wakati wako. Wakati wako ukifika, wewe ambaye labda sasa hivi ni mwanafunzi, ratiba yako ni miaka 3, 4, 5 ijayo, hili liweke moyoni.
Wewe mwenyewe unaweza ukashangaa unaingia sehemu mbaya, ukashangaa unajuta maisha yako, ukajikuta unasema yani wanaume hawa, yani mama yao mmoja hawa, yani hawa wanawake, yani wote hawafai. Nakwambia wanaofaa wapo, tena ni wengi. Ulikosea kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Dina alikosea, kijana yule alikosea kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ni wa mataifa, anaabudu mashetani. Wangefunga ndoa siku hiyo hiyo, angemwambia sasa wewe tunaenda kuabudu ndama, ng'ombe, wanaenda kuabudu ng'ombe, masanamu. Wale watoto wa Yakobo wakachukia. Sasa huyo alikosea kupenda, lakini alipenda. Na upendo ni kama upofu, ukipenda. Hata wachungaji wakisema mbona roho yangu haina amani, hebu subiri tuombe. Wanasema mchungaji hataki niingie kwenye ndoa kwa sababu yeye ana mke. Kumbe wala hana hilo, roho yake imekataa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Wakati mwingine ni vizuri sana kuwasikiliza watumishi wa Mungu, ni vizuri sana, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia Samsoni, kila mtu anafahamu habari zake, alikosea. Tena ni yeye mwenyewe, sio shetani wala nani aliye. Biblia inasemaje katika Waamuzi 16 mstari wa 4? Akakapenda kawakala ka shetani. Yaani yeye ndo alikosea zaidi yani. Sasa unaweza kushangaa huko hapo kakosea zaidi kama Samsoni. Hakumpenda tu kwamba mpagani, wakala wa shetani. Waamuzi 16 na ule mstari wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake Delila. Samsoni ni mwenyewe bila kushawishiwa na mtu. Yaani mahakama ya kichwani kwake ndio ikaamua. Yaani ubongo wake ndio ukachanganua katika wanawake wote kwenye taifa, wanawake wote aliowahi kuona nao, akamuona mmoja akasema huyu ndiye. Lakini ni wakala wa shetani. Akakosea kupenda. Yule mwanamke wala hakumpenda Samsoni, alikuwa anatafuta asili ya nguvu za Samsoni basi. Yaani mengine yote hajui. Kwa hata kama moyoni mwake angesema huyu naye mbaya wa sura, yani angesema huyu si, yani lakini anachotafuta ni kumfanya Samsoni atobolewe macho. Bibi inasemaje? Delila kwa pesa, kwa ahadi ya pesa, akasema huyu sina hata habari naye, hata moyoni mwangu hajawahi kukaa. Akapelekea Samsoni akakamatwa. Akaenda kusaga ngano, akawa mtumwa, watu wakaanza kumsanifu Samsoni. Samsoni akatobolewa macho, akawa kipofu asiyeona. Ndio pale anasema Mungu, mara hii moja tu nisikilize leo, nataka niondoke nao. Yaani niko tayari kufa ila nife nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema okay, hao watu gani? Hao waabudu mashetani hao? Ondoka nao sio mbaya. Si wanasifu mashetani hao, haya hao ondoka nao. Mungu wala kushughulika na waabudu mashetani wale. Wote jumba likawadondokea. Kwa Samsoni nguvu zake zikaja ghafla, lakini ndo maisha yake inawezekana angefika uzeeni, lakini hakufika uzeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda. Na wewe najua upo unaye unayempenda. Wakati mwingine chunguza. Sikutishi kama hujaingia kwenye ndoa. Mimi niko kwenye ndoa yenye raha sana, huo ndio ukweli. Sisemi kukutia moyo, niko madhabahuni kwa Mungu, nasema niko kwenye ndoa ambayo sijawahi kujuta hata siku moja. Mwaka wa 8 huu mke wangu sijawahi kumpiga hata kofi, hata kumtukana, hata kumwambia tu wewe mjinga, sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia ndoa ni paradiso ndogo, nasema ndio. Kwa hiyo lakini ninachoweza kukwambia ni kwamba wako waliokosea, walikosea, huo ndio ukweli. Samsoni alikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapo waliokosea wengi, wanawake na wanaume. Naweza nikasema mifano mingi sana. Piga hesabu Herode. Herode naye alikosea. Akamuoa mwanamke ambaye yule aliyedai kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sahani. Yaani tangu nizaliwe, tangu nisome popote, nadhani mwanamke katili mmoja wapo huyo ni namba 1. Yaani hajasema tu nataka hapo nione kichwa kwenye sahani. Ana roho ya nani huyo mtu? Yaani kama ni kibwengo yule mkubwa wao ndio kakaa ndani yake. Sasa piga hesabu, unaoa mke ambaye iko siku anataka kichwa cha mtu sio wapi kwenye sahani. Huyo si mchawi jamani. Huyo si mchawi. Lakini alipendwa na Herode. Herode alikuwa na tabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Herode alikuwa na taabu. Yaani mwanamke anadai kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sahani. Alafu eti huyo ni mke wa mtu. Na kuna mtu amependa mwanamke wa namna hiyo, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yuko dada mmoja anaitwa Abigaili, naye alikosea kupenda. Akampenda mtu mmoja anaitwa Nabali. Kama huko Nabali hapa nisamee. Nabali man yupo? Kuna Nabali hapa? Kama yupo na hiyo habari naachana nayo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpenda Nabali, maana neno Nabali ni mpumbavu. Yaani mtu jina lake maana yake ni mpumbavu. Kama upo unaweza kumwambia mchungaji, nataka sasa, yani simika jina jipya hapa. Wala sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tuko kwenye maombi, dada mmoja akasema nabadilisha jina leo leo. Hebu lisimikeni hili jina. Yaani tukaanza kuomba, tunafuta jina fulani, tunalifuta, tunapandikiza jina hili, hili jina ndo la kwake kuanzia leo. Kila anaowaambia wanamuita jina lile lile. Akabadilisha jina. Huo ndio ukweli. Sasa ukisoma Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 25 na ule mstari wa 3. Huyu mwanaume mpumbavu akataka asababishe familia yake wachomwe moto wafe. Ni mwanaume mpumbavu, lakini kuna kama mtu kalimpenda. Sasa uchunguze sana upendo wako wewe ambaye unataka kuingia kwenye ndoa. Wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa. Ningesema mengi sana, lakini hebu tusome hapo kwanza tunapokaribia kumaliza kabisa. Au tuendelee na somo mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza 25 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi. 25 mstari wa 3 hiyo Samueli, Biblia inasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Kalebu. Sasa ukisoma hapo mbele, yule mtu akajichanganya, huyo mpumbavu kama alivyo yule mwovu Nabali, akataka kusababisha familia yake iuawe. Mke wake anakuja kumtetea mbele ya Daudi, anasema usimwangalie huyu Nabali, huyu ni mpumbavu na upumbavu anao kama jina lake lilivyo. Maana yake mke wake anajua tafasiri ya mume wake kwamba Nabali ni mpumbavu, kwa hiyo na upumbavu anao. Soma mwenyewe hiyo sura ya 25 Samueli wa kwanza. Lakini alipendwa na mtu huyo mpumbavu, alikaa kwenye moyo wa mtu. Inawezekana yule dada asingeshauriwa kwa sababu ya wanaume wote duniani alimuona Nabali mpumbavu. Naomba nikwambie wewe unayetarajia kuingia kwenye ndoa, pia uwe makini. Usije ukaanza kuwasingizia kanisa. Unaanza ukaanza kuwasingizia watumishi. Walituwekea mikono kabisa, ulichagua mwenyewe. Wakakubariki tu kwa sababu ni utaratibu wao. Kwani Mungu alimwambiaje Musa katika Hesabu 6 kwamba mtafanya haya kwa wana wa Israeli, mtawabarikia tena mtasema hivi, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili na kukupa amani. Ndivyo mtakavyowaambia Waisraeli. Kwa hiyo watumishi kazi yao ni kubariki na si kulani. Kwa hiyo wewe ukija na mpumbavu wa kwako wala washughuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza kukusaidia mapema kabla kama Roho wa Mungu atasema na wao. Sasa wako watu wamekutana na watu ambao sio. Mimi najua walio wengi hapa, inawezekana naye mtu ndani unampenda. Inawezekana ni binti, hujamwambia yule kijana ni kweli kajaa moyoni. Yaani unatamani upige naye picha. Yaani unatamani kama ni mtandaoni asubuhi mpaka jioni unataka kuona ameposti nini. Kama ni status WhatsApp, yani wewe akili yako yote kwenye status yake. Yaani ukiona tu jina lake, yani moyo unaenda mbio. Huyo umempenda ni kweli, lakini wapo waliokosea kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waliopatia kupenda pia wapo. Hata Yakobo alipatia kupenda kumpenda Raheli. Lakini wapo waliokosea kupenda. Kwa ujumbe wangu unataka kukupa tu kama tahadhari kijana. Wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, wewe ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa, wewe ambaye unatamani mwaka huu au mwaka ujao. Inawezekana anaposema haya kuna atatokea mmoja labda mwezi huu au mwezi ujao, siwezi kujua. Inawezekana ni kijana huko kwenye kutazama, hata leo umekuja kwenye mkesha, yani unatamani ungevaa miwani, unachungulia nani hapa, nani angalau nani nani.
Kwamba nani nafuu na afadhali nani hapa? Maana kuna nafuu na afadhali. Yaani hapo sasa akili yako ishafika hatua hiyo, lakini naomba nikwambie kwamba kwa Mungu wote wako vizuri. Biblia inasema kile alichokiumba Mungu kikawa ni chema sana kwenye mbele zake. Hiyo ni Mwanzo 1:31. Kwa Mungu anawakubali wote. Tulichotofautisha wanadamu ni mitazamo. Mtazamo wangu ni tofauti na mtazamo wako. Ndio maana wewe ulimpenda huyo na mimi nilimpenda mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ya mitazamo. Mungu ametupa mitazamo tofauti. Kuna mwingine akisikia tu sauti, yani nimependa sauti, yani hii sauti ndio yenyewe. Ni kweli kabisa, wengine hatujai kufikiria sauti. Kuna mengine tunayajua sisi tunayoyatazama. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe uko hapa, kuna namna ulitazama nini, wewe ndio unajua. Si vijana hapa jamani? Wewe ndio unajua. Lakini sasa kama hujaingia kwenye unaweza ukakosea. Binti unaweza ukakosea. Kijana unaweza ukakosea pia. Ukampenda mtu alafu baada ya muda akageuka akawa mlevi mpaka unasema hivi mimi ilikuwaje kwanza? Yupo mtu mmoja mpaka alikuwa anajishika, mwanamke anajishika macho, hivi nilikuwa kipofu mimi kumkubali mtu wa namna hii? Wako kwenye ndoa tayari. Yeye anasema hivi nilirogwa. Wengi wanasema nilirogwa, hisi haiwezekani. Mimi huyu haamini, alikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie usikosee. Mungu wa mbinguni akusaidie usikosee. Huo ndio ujumbe wangu, dakika 20 nilizosema zimeisha, zinatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini mwenye kuelewa ameelewa kwamba huwezi ukaingia kwenye ndoa bila kumpenda, lakini unaweza ukapenda pia mtu ambaye sio. Kwa sasa hivi ni kondoo wa kiwango cha juu, lakini ndani yake kumbe ni mbwa mwitu. Ndio maana nikasema kuna wengine walikosea, anaoa mke ambaye anakuja kudai vichwa vya watu kwenye sahani. Yaani huyo mimi nikisoma nasema naye alipendwa na mtu huyu, tena mfalme, tena Herode. Inawezekana Herode alikuwa anatoroka kwao, anaenda kwa mwanamke ambaye anataka vichwa vya watu. Ni kitu cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa umekosea kupenda. Lakini pia jambo la mwisho, chunguza sana. Kama wewe una mchumba, si kwa kuvunja uchumba wako. Kama wewe una mtu tu unampenda ila unatamani umweleze au bado, lakini ndio majira yako ya kufunga ndoa. Chunguza sana. Upendo wako unatokana na nini? Kuna wengine upendo wao unatokana na matamanio. Sasa kama ni matamanio, kama ni sura, kama ni pesa, kama ni hali fulani yule mtu anayo, chunguza sana. Usije kuwa umependa pesa. Ni matamanio ya kimwili yanakusumbua. Chunguza upendo unatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikasema Mungu naye kwa watu sahihi wanaoishi maisha matakatifu anaweza akauleta upendo yeye mwenyewe. Yaani ule upendo una msukumo wa nguvu ya kimungu, kwa sababu Mungu anajua huwezi ukafunga ndoa bila kupenda. Kweli jamani, yani wewe hujampenda huyo binti utafunga naye ndoa kivipi? Sasa kama ni kusudi la Mungu, Mungu anauleta upendo. Ule upendo wa kwako unakuwa na msukumo wa kimungu kabisa, unampenda mtu. Hata kama unaona ana madhaifu, hata hayataonekana wakati huo. Hata kama wengine wanasema anatembea kama bata, yani wewe hata hujui. Hata kama wengine wanasemaje, kwa sababu gani? Wanadamu wana namna kwa sababu ya mitazamo yao. Lakini mtazamo wako umekubali kwamba huyu ndiye. Kumbe ni Mungu amechochea ule upendo. Lakini walio wengi pia walikosea kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme hivi, nataka niombe. Kama yuko mtu anayetamani kuingia kwenye ndoa, iwe ni mwaka huu, mwaka ujao, hata miaka ijayo, atakayependa, sio lazima. Mimi najua kila mtu ana neema yake. Mimi nataka niombe na huyo mtu, dakika moja mbili zinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko, naomba tuje hapa. Kama upo, kama haupo, nimshukuru Mungu nimalize. Uwe wa kiume, uwe wa kike, usimwangalie mtu, haikusaidii. Nimesema kila mmoja ana neema yake. Mungu awabariki nyinyi mnaokuja. Tupige makofi kwa ajili ya hawa watu wa Mungu wanaokuja. Tupige makofi kwa ajili yao. Wala usiogope, usimwangalie mwanadamu. Inawezekana huyo anayekucheka yeye atakosea kupenda.
Inawezekana wewe tunakuja kuomba hapa Mungu akupe macho ya rohoni ukapende kwa usahihi. Kwa kuna mwingine anaweza kuwa na kucheka, kumbe yeye atakosea kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema kile ambacho nakijua kwa usahihi. Mimi nataka niombe. Mungu awabariki sana. Mko wengi na mimi nasema hivi, sijajua ni mkesha upi, lakini Mungu akikupa neema ya kushuhudia utashuhudia. Umeingia kwenye ndoa takatifu yenye ushuhuda, wala hutakosea kupenda, wala hutakosea, hutakosea. Mungu akupe hiyo neema ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, msaidie mtumishi wako huyu katika hatua ya kuingia kwenye ndoa. Baba, naomba ukamulikie, nuru yako ikaangaze maeneo yote. Kama adui huleta vizuizi vile ni vya mahali au kitu chochote, havitakuwepo kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, akampata aliye wa kwake kwa jina la Yesu, afunge ndoa yenye ushuhuda takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Msaidie Bwana, mpe macho ya kuona. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu nikiwa mahali hapa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu unayeabudiwa kupitia hii madhabahu, msaidie mtumishi wako huyu katika hatua ya ndoa, iwe ni mwaka huu au wakati ujao, kwa ratiba yake au kwa kusudi lako. Msaidie Bwana akampate aliye safi, akampate aliye Eva wake kama Adamu alivyokuwa. Adamu alimpa mwanamke safi. Baba, akampe huyu mwanamke aliye safi kwa jina la Yesu. Kama kuna vizuizi vya kiuchumi, vizuizi vya kila namna vya kuzuia, vikatoke, visifuatilie kamwe kwa jina la Yesu. Baba, akaingia kwenye ndoa yenye ushuhuda. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu ee Bwana katika hatua ya ndoa takatifu, msaidie. Katika hatua ya ndoa takatifu msaidie, mpe macho ya rohoni, macho ya kuona. Kambariki Baba, kampe mtu aliye sahihi. Kama kuna hila za shetani au kuna hila za shetani za siri ili kuharibu au kuvuruga popote, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nuru yako ikamfunika akuone wewe. Baba Mungu, msaidie kwa jina la Yesu, asiingie asikosee kupenda. Kwa jina la Yesu akampata aliye mtu sahihi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninamleta mtumishi wako huyu ee Bwana, mpe macho ya kuona, mpe macho ya kuona katika jina la Yesu Kristo ee Bwana. Mungu, naomba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo, muongoze, mwangazie nuru za uso wako. Neno lako linasema katika Mwanzo 24:40 44, malaika alikuwa anamuongoza Rebeka ili Rebeka yule akaolewe na Isaka, maana ndoa ilikuwa maombi ya Ibrahimu. Mungu Baba, malaika ambaye huwaongoza watu wakaenda kufunga ndoa, msaidie mtumishi wako huyu kwa jina la Yesu, siwepo kikwazo cha namna yoyote kwa jina la Yesu. Kama adui ambaye hushikilia uchumi ili kuzuia mtu asifunge ndoa, huyo adui atafanikiwa kwa mtu huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu mbele zako ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo malaika alihakikisha Rebeka anaenda kufunga ndoa na Isaka kwa kusudi lako. Ee Mungu, msaidie mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo, macho yake yakaone. Baba, msaidie asijikwae katika jina la Yesu, neema yako ikamfunike, akafunge ndoa takatifu yenye ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, ndoa ambayo hatajuta, ndoa ambayo hatanung'unika au kusema imekuwaje, bali ataingia kwenye ndoa iliyo njema kwa utukufu wako ee Bwana. Msaidie, mwinue, mtetee, hata katika uzao mkumbuke, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni mwanzo na mwisho na ni Alfa na Omega. Ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako ee Bwana, msaidie, mpe macho ya roho, mshindie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kikwazo cha kuzuia kuingia kwenye ndoa kikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, asante, maana mtu aliye wa kwako, aliye kusudi lako, anatokea kwenye maisha yake na kusudi lako linaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Msaidie Bwana, mpe neema, ataingia kwenye ndoa ambayo hatajuta, bali ni ushindi wa mbinguni utaambatana naye kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu, ninamleta mbele zako ee Bwana kwa habari ya ndoa takatifu. Mungu Baba, kama vile ambavyo uliweza kumletea Adamu mke, kama vile ambavyo uliweza kumletea Isaka mke aliye safi, saidie Bwana mtumishi wako huyu akaonekane kwa mtu aliye sahihi katika jina la Yesu Kristo, macho yake akaone katika jina la Yesu Kristo, akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta, bali atakushangilia siku zote kwa jina la Yesu. Baba, msaidie, mpe neema kwa jina la Yesu Kristo, na uzao wake kaukumbuke kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega na ni mwanzo na mwisho. Mtumishi wako huyu namleta mbele zako ee Bwana.
Naomba ukamsaidie katika hatua ya kuingia kwenye ndoa, akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta. Baba, kama yuko mtu anatokea na anakuja kuleta majuto, e Mungu, kampe huyo macho ya rohoni ya kuona, kampe neema yako e Mungu katika jina la Yesu. Akaingia kwenye ndoa iliyo njema, akaingia kwenye ndoa yenye ushindi katika jina la Yesu. Neema yako ikamfunike na nguvu zako zikamfunike. Bwana Yesu, katende kwa sababu ni ndio katika wewe. Tumekuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu mbele zako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo umemvika vazi la heshima, vazi la wokovu. Mungu Baba, mtenda maajabu, mtenda miujiza. Unamjua Adamu wake ni nani? Naomba yule Adamu wake macho yake akaone kwa jina la Yesu, kwa sababu Adamu wake ni kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Namuomba mwanamume yule akaone kwenye ulimwengu wa roho na kusudi lako Mungu likatimie, akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta, bali atakushangilia Mungu siku zote katika jina la Yesu. Ndoa yenye baraka, ndoa yenye ushindi, ndoa yenye baraka za kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, na ubariki na uzao wake kwa jina la Yesu akiwa ndani ya ndoa. Amen. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Ninamwombea neema yako e Bwana. Mpe macho ya kuona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, asante maana utaenda kumweka kwenye ndoa ambayo hatajuta, ndoa ambayo ni baraka, ndoa iliyobeba ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mwanamke wa Mithali 11 akatokea kwenye maisha yake, yule ambaye Bwana neno lako linasema moyo wa mume wake utamwamini. Kuna sifa nyingi yule mwanamke anazo. Baba Mungu, na kujua utaenda kumpa mtumishi wako huyu, msaidie, mpe neema katika jina la Yesu, akaone akashinde katika jina la Yesu, afanikiwe kuingia kwenye ndoa yenye ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Mungu, asante kwa neema yako. Namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Ninaomba neema yako kwa habari ya ndoa takatifu. Yesu mkumbuke, asiingie kwenye ndoa ambayo atajuta. Yesu mkumbuke, mpe macho ya kuona e Bwana. Roho Mtakatifu wewe huzungumza, Baba sema naye kwa kusudi lako. Msaidie Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba kampe neema na uzima. Ninajua amekuja kwenye mkesha huyu pia kwa ajili ya hili, kwa sababu Mungu umelileta mbele yake. Baba msaidie akaingie kwenye ndoa yenye ushuhuda kwa jina la Yesu. Adui hatamgusa wala hataingia kwenye ndoa itakaleta majuto. Katika jina la Yesu itakuwa ni ndoa yenye furaha na baraka na uzao uliobarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu, asante kwa neema yako. Mtumishi wako huyu namkabidhi mikononi mwako. Naomba ukamsaidie, naomba ukamuinue, naomba ukampe neema na uzima. Kamtambulishe katikati ya wengi katika jina. Wewe unamjua mwanamke yule. Mungu, naomba akatokee kwenye maisha ya mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo, akafunge ndoa yenye ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Mtumishi wako huyu atakapoenda kuingia kwenye ndoa, asiingie kwenye ndoa ambayo atajuta. Mpe macho ya kuona, msaidie, mpe neema na uzima Baba, asikosee kupenda, bali nguvu yako imfunike usiku na mchana, akuone wewe, akaingia kwenye ndoa yenye ushuhuda, ndoa ambayo hatajuta katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tusogee hapa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Msaidie mtumishi wako huyu akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta, ndoa ambayo hatajuta. Mke wake yeye Bwana unamjua, naomba ukamuunganishe naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu ikamfunika, akafunge ndoa ambayo Bwana hatajuta, bali ndoa iliyojaa ushindi wa mbinguni katika jina la Yesu. Msaidie Bwana, mpe neema kwa jina la Yesu Kristo, na uzao wake na ubariki kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo namleta mtumishi wako mbele zako e Bwana. Msaidie Baba akaingie kwenye ndoa ambayo hatajuta. Neema yako ikamfunike katika jina la Yesu Kristo. Mpe kibali na ushindi wa mbinguni katika jina la Yesu. Mpe watoto wa kike na wa kiume awatakao ndani ya ndoa yake. Neema yako ikamfunike Bwana, mipango ya shetani ikabatilike yote kwa jina la Yesu. Vinywa vya wanadamu vinavyonena laana, vinavyonena kinyume na vifunga vyote kwa jina la Yesu, bali ushindi wako Mungu ukampate kuanzia sasa kwa jina la Yesu, akaingia kwenye ndoa yenye ushindi. Amen. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Namleta mtumishi wako huyu mbele zako, msaidie, mpe neema katika jina la Yesu, mlinde, mtetee. Anapoingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa yenye ushuhuda, ndoa yenye ushindi, ndoa yenye baraka za mbinguni, ndoa ambayo hatajuta. Asante Bwana Yesu, maana utatenda kwa neema yako. Msaidie, mpe macho ya kuona katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na uzao wake na ubariki. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninambariki kwa baraka zote za rohoni na baraka zote za mwilini. Kamsaidie Bwana akaingia kwenye ndoa ambayo hatajuta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, kamsaidie, kamtetee, kampe neema, kampe ushindi wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ee Bwana, na uzao wake ninaubariki katika jina la Yesu. Anapoingia kwenye ndoa, ee Bwana, kambariki na kumtetea, kamuinue, kampe neema. Unamfahamu aliye wa kwake, akatokea kwenye maisha yake kwa kusudi lako, wakafunge ndoa yenye ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtumishi wako huyu mbele zako, ee Bwana, ninamwombea neema yako katika jina la Yesu. Baba, msaidie, mpe neema, mshindie, mpe nguvu anapoingia kwenye ndoa, iwe ndoa yenye ushuhuda, msaidie, mpe neema kwa jina la Yesu, na ubariki na uzao wake. Neema yako Mungu ikamfunike kwa jina la